Yetu historia, tumepata uhuru bila kutoa damu ya aina yoyote ile. Tumepata uhuru kwa ulaini kabisa kupitia waasisi wetu, viongozi wetu. Hivyo nchi hii hatujawahi kuona vita, hatujawahi kuona vurugu, na chaguzi zote zilizopita hatujawahi kuona nchi hii ikiingia katika msukosuko wa vita au vurugu. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunakumbushwa tu kwamba tukumbuke tulikotoka, tumetoka vizuri, na hapa tulipo tunahitaji kuendelea kuwa vizuri. Ni jambo la msingi sana. Ila kidogo tu niseme tu kwamba jambo hili kwa kuwa limekuwa zuri, ninachelea kusema kama vile tumechelewa, kwa sababu elimu hii tuliyoipata sisi itakiwa sasa tukazane kwenye maeneo yetu kwenda kuieneza maeneo yetu yote, ingekuwa ni vizuri sana. Lakini kwa sababu ya hali jinsi ilivyo, mimi niseme tu kwamba kuna baadhi tumefanya na pale palipobakia basi tutakwenda kuendeleza kumalizia malizia. Sasa mchango wangu au maoni yangu mimi kuhusu na habari ya uchaguzi na kuhusu na habari ya amani, ninaiomba serikali yangu, mimi kama kiongozi wa dini ambaye ninatakiwa niishauri serikali, maana ndio kazi yetu sisi, ninaomba kwamba ili amani tuweze kuwa nayo, naomba nayo sehemu moja tusisahau, hatuwezi kuwa na amani pasipokuwa na haki. Tukiwa na haki, amani itakuwepo. Kwa hiyo niombe serikali yangu, hasa chombo kile ambacho cha uchaguzi, nini wanaita ni tume nini? Tume ya uchaguzi. Niombe ikazingatie kutenda haki vile ambavyo maadili yao yalivyo, ili tuendelee kuwa na amani yetu. Hakuna nchi hii, hakuna vita. Sisi wote wa Tanzania ni watu wa amani. Sisi wote wa Tanzania tunapenda kuishi kwa amani. Ila tu sehemu hiyo ninaomba sana sana sana, na shauri kama kiongozi wa dini, tusipozingatia tunaweza tukaingia katika matata wakati sisi hatuko katika utamaduni wa namna hiyo.
Ndugu zanguni, yanapopatikana haya mawili, amani ukapatikana uchumi, ndiyo falyabudu rabba hadha albait, ibada itakaa vizuri. Panapo fujo, sidhani kama tutakwenda misikitini, sidhani kama tutakwenda makanisani, sidhani kama watoto wetu watasoma vizuri kukiwa kuna fujo hiyo tunaoisikia kutoka katika nchi mbalimbali. Dini yetu ya Kiislamu kwa kuzingatia hili la amani, basi kila kitu, kila maeneo Mungu ameitaja ile amani, mpaka ibada zetu katika kutoa salamu, assalamu alaikum warahmatullah. Manake Mungu hapo anatuambia amani idumu mkiwa katika swala, amani idumu ikiwa katika shughuli zenu, kila kutoleana salamu, pila vile kuamkiana sisi kuna kitu kinaitwa amani. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. Assalam. Hii ni kuonyesha umuhimu wa jambo hili la amani. Kama kiongozi wa dini, manake mimi ni baraza la mashehe katika mkoa wa Lindi. Kama kiongozi wa dini, ninawahusia viongozi wenzangu wa dini kwamba sisi tuna majukwaa mazuri ya kuweza kuufikisha huu ujumbe kwa kina, nao ni sehemu zetu za ibada. Na sisi tuna vitu ambavyo tunavitumia kwa sababu tunatawala nyoyo za waumini. Tuna aya sisi na tuna hadithi. Hizo ukimwambia muumini tayari analainika. Kwa hiyo tuendelee kuwahimiza waumini wetu kutokana na hili jambo la amani, hususan kuelekea katika uchaguzi wa Tanzania wa tarehe 29. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa hiyo nizungumze kwa vijana wenzangu, tusiwe wenye kufanya majambo ama kufanya maamuzi kwa masikio yetu, bali tufanye maamuzi kwa macho yetu. Yaani macho yetu yanatizama mtazamo gani, hali tuliyokuwa nayo katika nchi tunaiona namna gani, na watu ambao sehemu zao wamekosa amani, wamekosa utulivu, Kumekuwa na vurugu, wapo katika hali gani? Alafu ndio tuangalie, je, na sisi tunaweza tukayamudu yale ambayo wanayapitia wenzetu? Manake tunaona sehemu zenye vurugu, hali iliyokuwepo. Tunalia kuhusiana na uchumi, tunalia kuhusiana na majambo ya msingi. Je, tukileta vurugu ndio tunatengeneza au tunaharibu? Kwa macho tunaona nini? Hilo ndo jambo la msingi, ndugu zanguni katika imani. Nasema hivi kwa kusisitiza, kwa sababu maneno yote yanayozungumzwa, hamasa zote zinazotolewa, tunakusudiwa sisi vijana ndiyo tuyabebe hayo tuweze kuyafanyia kazi. Wazee hawawezi kuwa mstari wa mbele katika vurugu, watoto hawawezi kuwa mstari wa mbele katika vurugu, bali sisi vijana ndiyo tutakayekuwa tunategemewa na wale ambao wanakusudia vurugu ipatikane sehemu yenye amani. Ndugu zanguni, mtu yoyote ambaye anakusudia kuharibu, kuvuruga amani, huyo sio mtu mzuri na hafai kusapotiwa.
Hello, karibu sana Mashuka Safi TZ, tukuhudumie. Tuna mashuka mbalimbali ambayo ni pure cotton kutoka Uganda na Pakistan. Mashuka yetu ni kuanzia 15,000, lakini pia tuna maduveti ya aina mbalimbali kuanzia 30,000 mpaka 40,000. Tuna mito ya sebleni na chumbani, pajama za kike na za kiume, soft blankets, foronya za mito mbalimbali. Karibu sana Mashuka Safi Tanzania. Tunapatikana Mikocheni, mtaa wa Tuvikiwa. Tupigie kupitia 0715267461 au Instagram tunatumia Mashuka Safi Tanzania.